Nitasimulia hiyo sura moja. Hapo zamani Mfalme Ahasuero alikuwa akimiliki au akitawala majimbo 127. Katika utawala wake alifanya sherehe mbili. Sherehe ya kwanza aliwafanyia majumbe, makida, wakuu wa Uajemi na wakuu wa Umedi. Na katika sherehe hiyo alikuwa anaonyesha fahari yake. Haleluya.
Amina.
Lakini sherehe ya pili aliwafanyia watu wote. Aliwafanyia watu wote, wadogo kwa wakubwa, ili aweze kuwaonyesha fahari yake aliyokuwa nayo kama mfalme. Amen. Lakini katika fahari hayo mfalme, kwa sababu alikuwa ni mfalme, alikuwa na vitu vizuri ambavyo alikuwa anamiliki. Yaani nyumba yake ilikuwa ni nzuri. Nguzo zake zilikuwa za marumaru. Vitanda vyake vilikuwa vya dhahabu. Mapazia yake yalikuwa ya rangi ya bakshi nyeupe na samia. Amina.
Amen.
Lakini sakafu yake ilikuwa ya marumaru. Ilikuwa ya marumaru ya mawe meupe na njano na nyeupe. Lakini pete zake ilikuwa za dhahabu. Amen. Lakini katika sherehe mfalme, kwa sababu alikuwa ni mkubwa, aliruhusu watu wote waweze kunywa kwa kufurahi, kila mtu kwa uwezo wake aliokuwa nao. Amina. Kama mama yetu anavyofanya, ametuletea sherehe mwezi uliopita, tulikunywa tukafurahi na sherehe zikaendelea majumbani mwetu. Ndivyo mfalme alivyoweza kufanya. Amina. Lakini pia katika sherehe hiyo Malkia Vashti naye aliwafanyia wanawake kama sisi sherehe ndani ya jumba la mfalme. Haleluya. Amen. Kwa hiyo baada ya hapo mfalme alivyofurahi kwenye sherehe, alivyofurahi moyo katulia, moyo wako kafurahi, aliamua kuwaita wasimamizi wa nyumba ya mfalme waweze kumleta malkia wake mbele ya wakuu na watu wote. Haleluya. Lakini bahati mbaya Malkia Vashti alikataa kupita mbele ya mfalme Ahasuero. Baada ya hapo mfalme Ahasuero alikasirika, alighadhabika, na watu waliokuwepo mahali hapo wote walikasirika, kwa sababu walikuwa watu wengi, walikuwa wafalme, walikuwa wakuu waliokuwepo mahali hapo, walikasirika. Na baada ya hapo waliamuru kukusanyana na kutunga sheria kwamba Vashti avuliwe umalikia wake. Yangu na simulizi yangu inatufundisha kwamba tuwe na roho ya kutii. Amen.